Wito umetolewa kwa Waziri wa Madini na Uchumi wa Baharini Ali Hassan Joho kuweka mikakati itakayolainisha uchimbaji wa madini na uvunaji wa nishati humu nchini ili kufaidi jamii na taifa kwa jumla. Inadaiwa kwamba wawekezaji katika sekta ya madini na nishati wanakiuka sheria za biashara na haki za kibinadamu. Vilevile kuna madai ya kuhusishwa kwa watoto katika uchimbaji madini humu nchini. Hayo yamesemwa kwenye kongamano la pamoja katika kaunti ya Machakos kati ya jamii ya Marsabit na Wakwale lililoandaliwa na shirika la Transparency International kwa ushirikiano na International Alert. Wenyeji wa jamii kutoka kaunti hizo mbili wamemtaka Waziri Joho kuhusisha na kuwasikiza wenyeji katika maeneo yanayopatikana madini kabla ya uchimbaji kufanyika ili kuondoa migogoro ya mara kwa mara kati ya serikali, wenyeji na wawekezaji.
Namshauri waziri kwamba akae kwanza, ahakikishe wizara yake inapeleka elimu ya kutosha ya uchimbaji wa madini hizi na rasilimali hizi kwa wananchi wake across Kenya mzima. Kila mahali kumekuwa identified kwamba kuna madini, taarifa ya awali ipelekwe kumtayarisha mwananchi kisaikolojia, ili changamoto tulizozipata sisi wa Kwale na kampuni ya Base Titanium zisiwafike wakazi wengine wa kaunti zingine.
The issue of child labor, whereby you get a lot of kids who are school dropouts or yes, school dropouts working in the mines, and some of them working for their parents. And so I would like the government to tackle that issue and make sure that all the children are back to school.
Tunaomba waziri akikuja aweke Marsabit katika ramani ile ya madini ya Marsabit ambayo iko naye, na pia aweze kuangazia mambo ya Dabel ambaye kuna ya watu wa nje wameweza kuingilia katika Dabel na kuweza kupora mali yetu.
For him to focus more on transparency and accountability in the mining sector, especially royalties and royalty distribution. Maybe to come up with stringent policies. We have a lot of illicit financial flows in the extractive sector. So to come up with mechanisms on how we can map and at least trace where our Kenyan minerals and royalties go to.
Wanafunzi wanaojiunga na chuo kikuu watapokelewa bila masharti ya kulipa karo mapema.